Tuone namna ya kutengeneza Google Form kwa ajili ya kusambaza questionnaires na kisha kupokea data za watu ambao watakuwa wanajaza maswali ambayo watakuwa wameandaa. Mara nyingi inatumika kwenye research. Unapofanya research, kuna baadhi ya questionnaires unaweza ukazikusanya tu online, unatengeneza form watu wanajaza, unazikusanya online, kisha hizo data unaziingiza kwenye Microsoft Excel, unafanya analysis. Kwa upande wa kwanza huu utakuwa ni upande wa form ya Google, utatengeneza form. Upande wa pili utakuwa ni upande wa spreadsheet hii ya online. Kwa hiyo mtu akijaza questions hapa, akijaza taarifa, utakuja kuzipokea kwenye hii spreadsheet ya online ya Google. Of course, baada ya watu kisha kujaza, utakuja kuidownload hii form katika mfumo wa Excel na kuiweka kwenye kompyuta yako na kuendelea na analysis. Okay, tuone mfano. Kwa mfano hapa mimi ndo nimeingia sasa, nataka nijaze hii form, nimepewa kupitia link ya WhatsApp. Nitaingiza email, nita marital status, nitachagua resident, kisha hapa nitaingiza phone number, mfano hii ndio phone number yangu, kisha hapa nitaingia date of birth, mfano nimezaliwa tarehe hiyo, mfano, kisha nita click submit. Kwa tayari user wa kwanza amesha submit form na taarifa zake unaziona hizi zimekuja kutokea huko. Mfano user wa pili anakuja kujaza hii form. Kwa mfano anaingiza email address, mfano email address ni hii, kisha atakuja kuchagua marital status, hapa anachagua resident, mfano hii ndio phone number, kisha anakuja kuchagua date of birth hiyo hapo, kisha anabonyeza submit. Kwa hiyo kadri ambavyo watakuwa wanajisajili kule online, wanajaza ile form, huku data watakuwa wanaendelea kuzipokea. Baada ya utakuja kwenye file, utaklik file, utaklik download, utadownload kama Microsoft Excel, kisha utainstall kwenye kompyuta yako, ili hapa linakuwa downloaded. So baada ya kudownload nitaliclick kulifungua. Baada ya kulifungua, hizi data ambazo zipo hapo zitaonekana hapa kwenye Microsoft Excel ambayo ni hii. So nita click enable editing hapo, nita click hapo. Kisha data zangu hizi zimekuja kwenye Excel ya offline. Okay, now. So tuone sasa namna ambavyo unaweza kutengeneza form kama hii, form ya Google, na hata hapa nikiclick naona responses waliojaza hiyo form ni hawa hapa, wawili, of course ni hawa wawili respondent hawa hapo. Resident ambazo zipo kwenye form ni hizo mbili, phone number nilizozipokea ni mbili responses, na date of birth nilizozipokea ni hizi mbili kwa wale user wawili ambao wamejisajili. So utakuja Google, utaandika Google Form, utakuja click hii link ya kwanza, then utakuja kubonyeza go to forms hapo, uta click, lakini hakikisha ume login. Kwa mfano unaona mimi hapa nime login kwa account yangu ya Gmail. So nikishafika eneo kama hili, of course kuna kutengeneza form kwa kutumia blank au hizi ni template zilizokuwepo, hizi just a template, lakini sisi tunachagua hii blank. So nita click blank. Kisha form yetu ni hii hapa, naweza tukaitengeneza. Nikiklik hii alama ya jicho hapa, hii hapo, hii itafungua new tab na kuonyesha fomu yetu hii hapa. Of course bado hatujaanza kutengeneza. So tunatengeneza questions hapa. Question ya kwanza itakuwa ni marital status. Tutaka tujue marital status. Marital status of course ni multiple choice. Unachagua multiple choice hii hapa. Ni multiple choice. Option ya kwanza itakuwa ni single. Option ya pili itakuwa ni kwa mtu ambaye ameolewa, weka married. Okay, now so unaweka hii required ili mtu aweze kujaza, si skip. Kisha nakuja kubonyeza hii alama ya add question. So nita add question nyingine, kisha nitachagua hapa just niandike resident anatokea wapi. So hiyo itakuwa ni drop down, kisha naandika hapa mikoa ambayo atakuwa anatokea mji. So Dodoma for example, Mwanza, Arusha. Kwa utakuwa una add tu hapa Kigoma, utakuwa na add option, add option. So kwa hiyo kwa kujifunzia inatosha. Then unaweka hapa inakuwa required. Kinachofuata unaongeza hii inakuwa just utaingiza hapa phone number. Sasa na phone number ndio kuchagua short answer. Hapa una click unachagua short answer, then unaweka required. So unaweka mwisho ambayo itakuwa ni date of birth.
Tarehe ambayo amezaliwa, so date of birth. Unachagua data type. Data type unakuja kuchagua date hii hapo, yes, kuchagua date kisha na hiyo unaweka required. By then unakuja huku juu kabisa hii form yetu unaweka title, for example unaandika hapa questionnaires, form description, kisha hii unaweza kaibold, control unaishikilia bonyeza B shortcut ya kubold. For example hii ni research ya mambo ya HIV AIDS research for example, kisha ina select na bonyeza bold au na select na bonyeza control B, shortcut ya kubold. Okay, now so kinachofuata ni kuja kwenye settings, nitabonyeza settings, kisha nitabonyeza hii kwenye responses, nitaclick hapa collect email, send responses ya copy of their responses, naweka always, kisha allow response editing, naweka okay, limit to one response, naweka okay. Hii maana yake ni kwamba mtu akisha kuwa amejaza hii form haruhusiwi kujaza mara pili ili kuepuka data duplications hizi. Okay, baada ya kuweka settings kama hivyo, nakuja tena kwenye questions hapo. Then nakuja kwenye customize themes, of course ni hii, naibonyeza customize themes, kisha nakuja kuchagua header kwa ajili ya kuweka picha hapa juu. So nakuja kuchoose hii hapa, choose image, kisha nakuja kuchoose upload na browse kwenye computer, nachagua picha yangu hii hapa kwenye computer, kisha na crop, of course na crop hapa for example, kisha na click done. Hapo nitakuwa nimeweka, utaona hapo inatokea hii hapa. Okay, now so kinachofuata ni kuchagua font family. Nakuja kwenye header, header of course haina text. Nakuja kwenye questions, questions aka change hapa, font family hizi hapa zote, labda nichagua font family hii hapo, kwa utaona hapa zimechange font family. So hii ni heading. Nakuja kwenye header ambayo ndo hii. So header naweza kubadilisha font, nitaweka hiyo hapo, unaona inabadilika. So nikija kwenye color, background color, nakuja kuchagua custom color, kisha kuja kwenye color picker na just kuiweka rangi ninayotaka. By then click add, utaona hapa rangi imebadilika na kule nyuma kwenye background rangi imechange. Okay, so now kinachofuata unakuja kwenye responses, una click responses, kisha unakuja kubonyeza hapa hub. Ukibonyeza unasema get email notification for new responses, una click, unaweka tick hapo. Alafu kinachofuata una click hii create a spreadsheet. Spreadsheet ni ile database ambayo utakuwa unapokea hizo data kutoka online. So hapo na check kwenye accepting responses, unaweka of course by default unaweza kuikuta ipo hivi. So utaiweka tick namna hii, kisha una click hii create a new spreadsheet, utai click hii hapo. And new spreadsheet utaipa jina, for example jina naipa labda HIV AIDS, labda questionnaires. Hiyo ndio ni jina la fomu yangu, questionnaires hii hapo. So HIV. Okay, now so kinachofuata ni create a new spreadsheet na click create. So new spreadsheet itakuwa created. So hii hapa itafungua na spreadsheet yetu of course ni hii, na inasubiri respondent time, email address, marital status, resident phone number na date of birth. So now nitakuja katika questions hapo, nitakuja kubonyeza hii alama ya i preview, hii alama ya jicho, so nitai click. Nikiclick form yetu ni hii. Okay, now. Okay, suppose na user anafanya registration hapa, anaingiza email address kisha anachagua marital status. So na maana kama unataka ushare form uta just ku click hii address hapa, hii uta just kuiselect, utakopi, utashare kwenye magrupu, watu wataenda kujaza. So unakuja kuchagua resident Dodoma, phone number, for example phone number, date of birth hapo, mfano nikuzaliwa tarehe hiyo, kisha ataclick submit huyu user. So hapa tulisema turuhusu watu wa edit ile option, mtu anaweza kaedit. Kwa nikija kwenye database, unaona taarifa ni hizi zimekuja kwenye database. So hapo kwenye kuedit maana yake anaweza kusema edit your response. Huyu user ambaye anaweza kaedit response yake. Kwa kama alikuwa amekosea kitu anaweza kaedit. Kama unahitaji hii option unataka uiweke off, utakuja hapa kwenye settings, kisha utakuja ku allow response editing. Niki uncheck hivi, maki hii option ya kuedit tena itakuwa haipo.
User hawezi akaedit kile ambacho amekiandika. So user ataingiza email zake hapo. Hapa ilikuwa single, naweka married, hapa Mwanza, namba ya simu na date of birth, kisha ataklik submit. Kisha click submit, responses to this form cannot be edited kwa sababu tulishakuwa tumeweka off ile editing. Kwa kija kwenye database huwezi kukuta chochote. Okay, now so suppose nakuja kwenye form tena na just ku open na click hii alama ya jicho and then inaniambia huwezi tena ukajaza chochote kwa sababu tayari umeshajaza tayari. Kwa kisha kwa labda ulog out kwa current email, ulog in kwa email nyingine ili uweze kujaza hii form. So nitakuja hapa katika database, suppose kwamba user tayari ameshajaza jaza wengi na data nyingi nishazikusanya hapa. Nitakuja kwenye file, nitakuja kubonyeza download Microsoft Excel. By then hii hapa na download, kisha damaliza ku download nita just click. Kisha click itafungua faili langu nime download. Nita click enable editing hapo. Yes, hii hapa enable editing. Kisha click enable editing, nita just kuselect data zangu ndo zitakuwa zipo nyingi mpaka chini kule. Nitakuja kubonyeza hii hapa kwenye hii border, kisha nitakuja kuchagua all borders. Kisha nitakuja kuchagua hii ya kwanza, kozi ni hii ya kwanza, yes, hiyo. Then nakuja kuipa just color namna hiyo. Kisha kuchagua kuiselect kuja kuiformat, na kuja kwenye borders hii hapo, na kuja kuchagua thick box border. Kwa hiyo kubadilisha font family, so kuja kuchagua font family inakuwa Times New Roman, na click enter, na respondent wetu watakuwa wamejipanga hapa. So hapa hapa katika hii mfano sasa nimeclose hapo database, nimeclose kila kitu. Kwa hiyo kinachofuata sasa, na mfano na hii form na yenyewe tuchukue mfano hapa, nimeclose kila kitu hivi, nimeclose. So kinachofuata tena itabidi niingie kwenye Google niandike Google Forms, alafu nibonyeze go to forms kama nimesha close kila kitu. By then nitaclick hii hapa navigation menu hiyo hapo, kisha nitabonyeza sheets na hii hapa sheets. Nikiklik sheets itanileta katika dashboard hapa. Kwenye dashboard hapa nitajaribu kuona sasa zile form zangu zote na hii HIV AIDS questionnaires ile ambayo tulitengeneza ile form yetu. Kwa hiyo nitaweza kuiclick na itafungua database ambayo ni hii. Umeona? Kwa hiyo nimerudi pale pale. Narudi back. Nataka niione ile form niliyoitengeneza. So ukitaka kuona form ngoja kubonyeza hii. Hiyo hapo navigation. Ngoja kubonyeza forms. Hii hapa. Bonyeza forms, form yangu utaiona hii hapa. Of course ni so ngoja kuiclick hii form, nita click hii, naweza ku click rename au naweza nikaifuta kabisa hii form au open new tab, maana naenda kuedit. Open new tab, form yangu ni hii, basi naweza kaendelea kuedit questionnaires. Hapa naweza nikaadd vitu vingine vingine na nini. Basi responses bado ni moja, huyu hapa. So nikiclick hii hapa i, naenda ku view kwa sababu nime login kwa email, inaniambia mimi nimeshajisajili, siwezi kujisajili tena. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza Google Form na ukaifanyia management Google Form na kudownload data ambazo user atakuwa ameifanyia wameziregister kule online. Basi kuja kwenye local host yako na kuendelea kufanya analysis ya data ambazo utakuwa umezicollect.